Harmonize huenda akapata shavu la kutosha baada ya producer ambaye ni Mtanzania lakini amezaliwa na amekaa huko nchini Marekani kwa muda mrefu na amefanya kazi na wasanii wengi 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 wakubwa. Hapa naweza nikamzungumzia Drake, 21 Savage, Pop Smoke na wengine wengi ambao ameweza kufanya nao kazi. Huyu jamaa ni Mtanzania lakini wazazi wake ni wa Tanzania lakini yeye amezaliwa kule nchini Marekani na hivi karibuni amefanya mahojiano na BBC Swahili na amefunguka mengi sana kuhusiana na harakati zake za yeye kuwa producer gani ambaye yeye anamuinspire zaidi na ni wasanii gani ambao anaweza ama anatamani kufanya nao kazi. Harmonize jina lake likaa pia hapo. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Bana, leo nimeona nikupe hii historia ambayo kufuatia interview ambayo ameifanya huyu jamaa ambaye ni Mtanzania, wazazi wake, lakini yeye amezaliwa na kukulia huko nchini Marekani. Sasa mtayarishaji wa muziki huyu anaitwa AXL Beats ambaye mpaka sasa amefanya kazi na Drake, lakini pia amefanya kazi na 21 Savage, Pop Smoke ambaye ni marehemu kwa sasa na wengine wengi sana. Amefanya mazungumzo na BBC Swahili na wakati ambapo anahojiwa aliweza kuelezea safari yake kwa ufupi ya kimuziki na vitu kama hivyo. AXL Beats, jina lake kamili ni Manala Yusuf, ni raia wa Uingereza lakini wazazi wake wote ni wa Tanzania. Amefunguka kuwa alianza safari yake ya kujifunza utayarishaji wa muziki akiwa na umri mdogo sana, yani miaka 15 hivi tayari alikuwa kashaanza kupenda muziki na akawa anatamani kuhusika kwenye masuala mazima ya production. AXL Beats huyu bana, yeye amesema kuwa ilimlazimu kuacha shule ili ajikite zaidi kwenye utayarishaji wa muziki. Sasa wewe unadhani kibongobongo hapa inawezekana hiyo? Mzazi atakuelewa kweli? Si ndio hapo utaanza kuonekana kama umeshaanza kuvuta mijani eh? Bwana, huyu jamaa yeye aliacha shule ili kujikita zaidi kwenye masuala mazima ya production. Lakini pia anasema kwa upande wake yeye mtu ambaye alimvutia sana kwenye masuala mazima ya production ni Kanye West. Sasa naweza labda nikakudokezea kidogo, unaweza ukashangaa ukasema Kanye West imekuwaje tena? Kanye West mpaka kati Kanye West ni msanii. Kuna watu wengi ambao wafahamu kuhusiana na uhalisia wa Kanye West. Bana, Kanye West alianza kitambo hicho, yani alikuwa anapenda sana muziki na alitamani kuwa rapper mkubwa sana kutokea nchini Marekani, lakini ilishindikana hiyo. Alimshawishi mama yake kuweza kumlipia session na vitu kama hivyo, na ndipo ambapo alikutana na jamaa mmoja anaitwa No ID. Huyu No ID ni moja kati ya maproducer ambao wako vizuri sana kitambo hicho, yani jina lake bana huko nchini Marekani lilikuwa ni kubwa sana kwenye muziki wa hip hop, na of course aliweza kumfundisha Kanye West jinsi ambavyo anaweza akafanya production kali, jinsi ya kuwa producer mkali na vitu kama hivyo, na aliweza kumaster kwa muda mfupi sana Kanye West. Yani muda mfupi sana alikuwa anafanya maajabu makubwa, yani kutransform beat hata iwe ya taarabu, beat hata iwe ya gospel, yani ilikuwa ni kitu fulani cha kawaida sana. Hii ikamfanya Kanye West kuweza kujizolea umaarufu naye kwa muda mfupi sana. Haikuishia hapo. Kanye West aliona bana, mimi huko kwenye utayarishaji bana huku sio kwangu kabisa, ndo akaanza kutafuta sasa labels ambazo zinaweza zikamsign yeye kama msanii. Of course alikutana na Diamond Dash pamoja na Jay-Z. Kipindi hicho walikuwa wanamiliki lebo yao ya Roc-A-Fella, I mean, wako pamoja. Sasa walimsign Kanye West baada ya kufanya production ya album ya Jay-Z ambayo album ilifanya vizuri sana, na baada ya hapo sasa ndo akapata nafasi ya yeye kufanya wimbo wake wa kwanza ambao ulikuwa unaitwa Through the Wire, kitu ambacho kiliweza kumfanya sasa asogee kwenye ulimwengu wa muziki. Tuachane na Kanye West ambaye huyo nimekudokezea hapo kidogo kuhusiana na the way ambavyo alikuwa mtayarishaji mpaka kufikia kuwa msanii. Sasa kwa upande wa huyu jamaa mtayarishaji AXL Beat, yeye wakati anahojiwa akasema kwamba Kanye West ndio mtu ambaye anamvutia zaidi, lakini pia licha ya kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa kutokea nchini Marekani, kama ambavyo ameweza kuwataja Drake, amemtaja Pop Smoke marehemu, yeye akaona bana kwa Tanzania kuna wasanii ambao yeye bana Yani anavutiwa zaidi kufanya nao kazi, na ndipo ambapo akaweza kusema kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anamvutia, kwani muziki wake umechangamka sana, yani mwenyewe anavyosema. Na nikinukuu maneno yake bana, amesema napenda muziki wa Harmonize, nadhani muziki wake umechangamka sana. Yes, hichi ndicho ambacho alikiongea huyo jamaa na kusema kwamba yeye anatamani kufanya kazi na Harmonize. Sasa hii huende ikawa ni nafasi nzuri sana kwa Harmonize. Inabidi sasa achangamke kumtafuta huyu jamaa bana, isiwe kinyonge, kwa sababu kama mtu anamtaja mpaka kwenye interview, ina maana ni wazi anamfuatilia vizuri sana, yani anamfahamu vizuri, anakwambia muziki wa Harmonize umechangamka na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa upande wa vipaji bwana, kipaji huwa hakijifichi, haijalishi wewe umetokea wapi, haijalishi wewe ni nani, kama utakuwa na kipaji kikubwa bwana, ni lazima kionekane, na ndivyo ambavyo huyu jamaa ameweza kuonyesha. AXL Beat, yeye kwa upande wake wazazi wake wote ni wa Tanzania, lakini yeye amezaliwa na kukulia nchini Marekani, kwa hivyo ni raia wa Marekani, lakini asili yake tunafahamu ni Tanzania, lakini ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa. So unaweza ukaona hapo kwamba kipaji chake ndio kimeweza kumsogeza hapo. Kwa hivyo wewe kama una kipaji ndugu yangu, alafu umetulia tu, unakaa unazubaa zubaa, itakuwa so vizuri kabisa man. Hebu changamka kidogo, kwa sababu wenye vipaji huwa hawalali mzee wangu, afu huwezi ukajua ni siku gani ambayo wewe unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo pambania pambania tu, kweli mambo yanaweza kawa magumu, kile ukifosi na kataa, lakini unachotakiwa kukifanya ni kuto kukata tamaa, kwa sababu hata Harmonize huyu hapa ambaye anazungumziwa sasa hivi, jamaa anamtambua, naye ilikuwa ni hivyo hivyo. Ukizungumzia historia ya Harmonize nadhani kila mmoja anaifahamu. Tushaongea sana. Harmonize aliweza kuonekana kama ni msanii wa kawaida sana, hawezi kuimba, baadhi ya watu wakamkataa na nini, lakini mpaka akaja kupata nafasi kusainiwa na lebo ya Wasafi ambayo ni inamilikiwa na Diamond Platnumz. Tukaweza kuona improvement ambazo amezifanya na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wewe unachotakiwa kukifanya ni kufocus, kupambania zaidi, ipo siku tu itapay. Pay attention kwenye kile ambacho wewe unatamani kuwa. Unaweza ukatamani kuwa mwanamuziki, unaweza ukatamani kuwa mchezaji mpira, basketballer. Wewe unataka labda uwe tu, mimi bwana nataka niwe rider, nataka niwe mwogeleaji. Huwezi tu kaamka asubuhi ukawa hivyo ambavyo unataka. Kwa hivyo fanya mazoezi, jizungushe zaidi kwenye vitu ambavyo unavitaka, kwa sababu ndio career yako ambayo umeichagua na vitu kama hivyo. Hebu drop comment yako hapo alafu niambie kwa hichi ambacho amekisema AXL Beats huyu jamaa, wewe unadhani kwa upande wa Harmonize atakuwa amekipokeaje, ama amechukulia kawaida tu, au kama jamaa wakikutana Harmonize pamoja na huyu producer, unadhani nini ambacho kinaenda kutokea? Kama mtu ameweza kufanya kazi na Drake, ameweza kufanya kazi na Pop Smoke, so kinyonge mzee wangu 21 Savage huyu hapa. Sawa, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Mimi hivi ndivyo ambavyo na sign out. Usiache kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Pia subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ili mambo yaweze kwenda sawa.